Habari?
Nzuri na niko poa kabisa.
Uko vizuri? Mechi umeitazamaje Simba akifanikiwa kutinga kwenye hatua inayofuata?
Kifupi tumecheza vizuri japo moyo wangu hujalizika magoli, ndio tupate magoli mengi. Finishing ilikuwa sio nzuri. Yaani tumejitahidi. Tuko vizuri, tumecheza vizuri na anyway tumejitahidi kwa kifupi.
Nyota gani wa mchezo ambaye amekufurahisha kwa siku ya leo?
Budo amecheza vizuri, hajatimiza ambacho nilikuwa nakitaka Budo. Ila acheza vizuri.
Yaani Joshua Mutale.
Mtali amecheza vizuri lakini finishing pia ilikuwa ni mbovu. Alicheza vizuri, naona tumpe Mavambo. Amecheza vizuri. Na nyota ndio nyota mchezo ni kwangu lakini nimemkubali.
Mnafanikiwa kutinga hatua inayofuata. Neno lako pia ni lipi?
Hapo ndipo eneo langu si kuelewa vizuri, rudia kidogo.
Neno lako kuhusiana na hatua inayofuata.
Neno langu tena.
Kwamba ni mpaka fainali au?
Hii zaidi ya finali, yani sisi tunaenda kuchukua kombe. Kombe la CRDB tunaenda kulibeba.
Ndugu yangu Baraka hapa, una neno lipi pia la kulitoa?
Bana, huyu ndugu yangu Baraka bana. Yaani kwanza anaongea jiamini kwa sababu ukiangalia timu inavyocheza, yeye mwenyewe alikuwa ananiambia, "Blaza, hii tarehe 8 mlikuwa mnatuua kama ndo timu hii." Lakini yote kwa yote tuwashukuru, mpira umeisha, goli 3 sio nyingi kwa timu kwa sababu hii timu ni ndogo sana. Ukiona timu kama Simba inacheza na timu kama hii afu anafunga goli 3, hiyo ni aibu. Sasa mimi ninachomuomba, kwa sababu kesho wanaume tunacheza, aje aone zikipungua sana ni 6 kwenda juu. Ni hayo.
Yaani leo ni kama hawajacheza kwenye kiwango chao, wewe hujafurahishwa na zile bao tatu.
Sijafurahishwa, yani kwa sababu wangecheza mchezo kama huu tarehe 8 na Yanga, tulikuwa tunawapiga 15, tulikuwa tunavunja historia.
Kwa hiyo washukuru wamekipa.
Washukuru walikimbia, yani mpaka jamaa ameniambia kwamba bana, ni Mungu, tuna Mungu.
Wewe unamsikia anakutambua.
Nilikuwa naomba tu ni mazoezi tulikuwa tunafanya, sio kwamba tulikuwa tunafanya mazoezi. Mazoezi utafunga goli, hutakiwi kufunga goli nyingi. Labda 3, 2. Pia unakumbuka tunacheza na nani? Jeshi. Ukipiga sana changamoto, goli 3 zinatosha.
Guys, ile ndugu yangu hataki kuzungumza, yeye anakimbia mic.
Amshakimbia, amshakimbia.
Huyu anaposema kwamba sijui wanajeshi, kwani kuna bunduki zilikuwa ndani huko? Mabomu.
Hakuna.
Sasa wanajeshi wanakuja humo ndani.
Akali nimesema ni mazoezi.
Nidhamu ya uoga.
Pia tutacheza na nani?
Hakuna cha mazoezi
Na jeshi. Umenielewa lakini? Tutacheza na nani? Na jeshi.
na jeshi.
Lazima ufanyeje? Jeshi unajua vizuri kwa nidhamu.
Mchezo kwa nidhamu.
Sasa kama jeshi imekuja kucheza, wananchi kwa nini mliogopa?
Umenielewa? Na hisi nimeeleweka. Kuna haja ya kuongea? Kuna haja ya kuongea? Nimeeleweka.
Hujaeleweka. Hujaeleweka.
Asante.
Kwa sababu gani? Jeshi umekuja kucheza na wanajeshi, wananchi tarehe 8 mlikimbia. Nini mmekimbia?
Mmecheza na nani? Watu wa nani nimecheza nao? Tutakosana na Mama Samia. Asante.